Mimi ni Jackson Wilson. Na mbunge wa jimbo la Gairo Ahmed Shabiby amehoji sababu ya kutotumika ipasavyo kwa bandari kavu ya Kwala licha ya uwepo wa miundombinu inayounganisha eneo hilo na bandari kuu, akieleza wasiwasi wake juu ya kuongezeka kwa bandari kavu maeneo mbalimbali jijini Dar es Salaam ambapo zimekuwa chanzo cha msongamano wa magari na foleni. Akichangia bungeni jijini Dodoma Aprili 9 mwaka 2026, Shabiby amesema kuwa awali kulikuwa na mpango mahususi wa kuanzisha bandari kavu ya Kwala ili kupunguza foleni jijini Dar es Salaam na maeneo mengine. Amesema kuwa bandari hiyo ilijengwa sambamba na reli inayounganisha hadi Arusha ikiwa na lengo la kurahisisha usafirishaji na makontena kwa njia ya reli badala ya barabara. Akisema bungeni leo, mimi nanukuu, "Leo ukienda Dar es Salaam kila kona kuna bandari kavu binafsi zilizojaa makontena, inaongeza msongamano kwa sababu usafirishaji unafanywa kwa magari badala ya reli," amesema Shabiby. Aidha, ameibua maswali kuhusu uwezekano wa kuwepo kwa rushwa katika utekelezaji wa mpango huo, akihoji kwa nini wadau wanakwepa kutumia bandari ya Kwala na badala yake wanachagua bandari kavu za watu binafsi. Ameomba serikali kuchunguza hali hiyo na kuhakikisha miundombinu iliyowekezwa ikiwemo bandari ya Kwala na reli husika inatumika kikamilifu ili kupunguza msongamano na kuboresha ufanisi wa sekta ya usafirishaji.